Kuna kitu unakipokea, kuna kitu Mungu amekifanya, kuna uponyaji umepokea. Wakati wa maombi, chochote ambacho unaona Bwana alikifanya, njoo mshuhudie Kristo. Haleluya. Haleluya. Maisha. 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 Haya. Karibuni. Haya, karibu tuanze mama. Sogea hapa, sogea hapa ili hapa simama hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshuhudia Mungu matendo makuu. Kwa kweli ninamshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya mahali hapa. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu ni asante kwa sababu mume wangu alikamatwa. Nadhani nikisema alikamatwa wengi mnafahamu, msiofahamu alikamatwa na kina Delila ndani ya miaka 7. Lakini ilikuwa siku moja tu ambayo Mungu alisema basi, mume wangu akamleta mahali hapa na sasa yuko mahali hapa. Namshukuru Mungu juu ya hilo. Na Mungu awabariki.
Amen. Mume wake yuko wapi? Nyosha mkono. Mume njoo bana. Njoo, njoo. Kwani siku nyingine kwenye ushuhuda unabeba unakuja naye. Haleluya. Unabeba unakuja naye. Haleluya. Sasa hasa mume huyo hapa. Sasa hebu ongea vizuri. Toa ushuhuda vizuri.
Kwa kweli
Ilikuwaje, imekuwaje, imekuwaje, usiogope. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nimeomba sana. Niliomba mno mpaka ikafikia hatua nilikata tamaa. Nikasema sasa Mungu yatosha. Kwa huyu mtu Bwana wewe fanya tu Mungu unavyojua. Ilifikia hatua hata kumuombea nilishindwa, nikawa ninachoka. Nikifikiria yale maumivu makali ambayo nilikuwa ninayapata juu ya mume wangu, ninampenda, alafu anakuaga kwamba mimi naondoka, kidogo ni maumivu makali kwa kweli.
Anaondoka anaenda wapi?
Ninamshukuru Mungu.
Usiogope, usiogope.
Anaondoka kwa Delila. Ninamshukuru tu Mungu kwa sababu ni yeye aliyemleta.
Kwa asubuhi anakuaga na sababu anaenda kwa Delila.
Usiku anakuaga kabisa. Bwana ameshaoga tayari, anakuambia mimi naondoka.
Kwamba kwa anaondoka ameoga kwako, anaenda kwa Delila.
Unaenda wapi sasa?
Safi.
Namuuliza baba unaenda wapi? Mimi naondoka bwana. Siku nyingine ikafikia sasa yale maswali yakamchosha akawa anachomoka tu. Unaweza ukafikiria labda yuko sebuleni pale kakaa. Ukija kuangalia hayupo.
Ameshaondoka.
Ameshaondoka, inabidi sasa ufunge milango tu ulale.
Ay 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 ay. Ay ay ay.
Kwa kweli
Ina hii imekuwa kwa muda gani?
kwa miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7.
Oh.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Kwa tumaini lako kwamba mume wako ataokoka liliondoka.
Tumaini hilo kwa kweli liliondoka kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakata tamaa, nikasema sasa wewe Mungu wewe fanya unavyojua.
Oh, pole sana.
Asante.
Pole sana. Na hongera sana.
Asante. Amina.
Amen.
Amen.
Ha, Chokoro shika mic.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kweli nilikamatwa. Nilikuwa na nyumba ndogo miaka 7 na nikapata mtoto kule wa kiume. Kwa hiyo kwa kweli mama alijitahidi sana kunizuia, shida ni nini? Mimi simuelewi. Lakini siku ya Bwana ilipofika tulikutana na mtumishi. Alikuwa ananihubiria sana, ni rafiki yangu sana. Na hata maeneo mimi ndo nilimtafutia kila kitu. Akaniambia, hivi Shokoro unahitaji nini? Mungu anakuita, mbona huji? Nilimwambia neno moja tu, mtumishi. Tena nikutana naye bondeni, ateremka naenda kupata kibia viwili kidogo nipumzike. Nilimwambia neno moja tu, mtumishi, kesho Jumapili nakuja kanisani. Na kweli siku ya Jumapili nilifika kanisani mahali hapo. Baada ya kwanza kufunguliwa, watu walipoanza kufunguliwa na mimi nilipita mbele, nikamwambia mtumishi, natamani kuokoka. Basi akaniongoza sala ya toba, mpaka sasa hivi namshangilia Bwana, nimeokoka. Sitarudi tena nyumba ndogo.
Hatarudi tena wapi? Hatarudi tena wapi? Halafu hapa kuna watu, kuna familia kama 3, 4, 5 hivi. Nyumba ndogo zimekufa.
Yaani nyumba ndogo zimefanya nini? Zimekufa. Na kuna wengine wana ushuhuda hapa, waume zao wamerudi. Walipotea miaka, baada ya maombi mahali hapo waume zao wamerudi. Na bado operation ya kuua nyumba ndogo inaendelea. Inaendelea.